Kiukweli hii viwanja vyetu vya mikoani, kwa mfano kama huu hapa, kwenye pichi sio rafiki sana, sababu unaona hata pasi ikitolewa haifiki kama ilivyopangiliwa kutokana na picha yenyewe ilivyo. Ndio maana Yanga umeona mpira kama sio mzuri vile, ndio maana Yanga akichezaga Taifa au Chamazi au uwanja wa KMC ndio unaiona Yanga inacheza vizuri. Viwanja vya mikoani vingi sio rafiki. Alafu na kingine, marefa kiukweli sidhani kama TFF ile ripoti ya makamisa sijui kama huwa inafikaje. Kwa sababu ukiangalia makosa yaliyofanyika leo hapa ni dhahiri kabisa. Yaani aliyofanyia kosa ndo anapewa kadi, wakati inatakiwa aliyofanya kosa ndo apewe kadi. Sasa sijui, alafu kuna kosa lilifanyika, huyo assistant alikuwa upande wa huku, walikindana na refa wa katikati. Refa assistant alisema foul iende Coast, lakini wa katikati akasema iende Yanga. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinafanya vinataka vishushe ligi thamani, wakati ligi tayari imeshafika level ambayo inatazamwa Afrika nzima, wanaitazama ligi yetu ya Tanzania, na kwenye nafasi sasa hivi ni nafasi ya 6. Sasa nafikiri marefa wajitahidi. Nafikiri yule jamaa wa Manyara yule, huyu Arajiga, huyo kiukweli yule apewe CV yake.
Tunamuona rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwa anapata picha moja mbili tatu na mashabiki wa Young Africans.
Alafu na yule polisi yule, kuna yule polisi jina lake limenitoka kidogo, yuko refa polisi ni Mohamed Mkono eh?
Bwana, jiji la Arusha limechangamka, wanamfurahia engineer kwa yale ambayo anakwenda
I don't know
Dodoma.
kufanya, lakini pia aliyoyafanya nyuma na bado anaonyesha anakwenda kutenda makubwa zaidi.
jina lake sijajua, ila yuko vizuri kiukweli, ana CV. Arajiga hata kiukweli Kayoko sio kumpa hata dabi. Nafikiri anakuwa na pressure kubwa, unakuwa anapitiwa makosa madogo madogo yanamshinda kuyatatua. Nafikiri ligi yetu mnaona imefika mahali pazuri, tunaweza hata kuleta marefa kutoka nje, inaruhusiwa, tunawakodisha wanakuwa wa kwetu, tunakaa nao. Mbona Uingereza wanachukuliwa wanaenda kuchezesha Warabuni? Wengi tu wamepelekwa nchi zingine kuchezesha. Kwa hiyo nafikiri hawa kina Ahmed Arajiga nafikiri na yule mama Rukia. Rukia naye huwa ni mzuri, sema huwa akizidiwa sana kwenye anakuwa na hasira. Nafikiri akipunguza hasira atakuwa mzuri na yeye. Arajiga na Rukia. Kiukweli Kayoko da kwenye
Si.
Elisasi da na yeye mara moja moja sana. Nafikiri marefu wa kwetu tu wajitahidi, TFF wakae nao wajitahidi ili CV yao iendelee kukua, hata tukija tukipata nafasi kwenda kuchezesha Afcon au kule Kafu ligi kule kombe la yani Afrika na makombe mengi, nafikiri tutapata CV ya kwenda kule, kwa sababu sasa hivi tunaye mwenyekiti huyu wa Yanga huyu Harris yuko kule. Nafikiri ataweza hata tukapata nafasi na sisi marefa wakapewa nafasi angalau hata kama sio kuchezesha katikati, hata kama wakiwa assistants wa pembeni wanachukua uzoefu kwa kupitia kule pembeni. Sasa mwisho wa siku ligi yetu sasa hivi imekuwa ni nzuri, ni kujitahidi tu. Marefa sana sana wanatuangusha kwa sababu Azam sasa hivi si Uganda tayari wanaangalia, Burundi wanaangalia. Sasa marefa wakiwa hata Kenya, marefa wakiwa wanafanya makosa madogo madogo sio rafiki sana. Angalia wenzetu, ina maana hizi nchi zetu za kanda ya magharibi ya kati kama Morocco, Algeria, angalia marefa wanaotoka zile nchi wana CV kubwa sana. Yaani hata kwenye VR ukimweka ni kama wa Ulaya kabisa. Sasa kwetu tu, yani ifike mahali marefa wetu basi na wao tuje tuwaone basi kwenye VAR au tuwaone kwenye makombe makubwa haya ya chama cha mpira cha Afrika, hata wao ma assistants wa pembeni washika vibendera, itatuweka kwenye CV nzuri sana. Sasa hivi tuko level nzuri sana. Hii ya utani wa hapa ndani huu ni wa kawaida. Simba kufungwa na Yanga ni kama ndame mng'ate mfugaji. Unajua ndame kimng'ata mfugaji hatoenda hospitali. Nafikiri atapangusa pale alipong'atwa tu, ila aking'atwa na mbwa lazima aende hospitali.
Kwa nini?
Kwa hiyo mtani wetu sasa hivi tunataka tutafute mtani. Nafikiri atakuwa ni Azam, tutatafuta mtani mwingine.
Hapana.
Singida Azam. Azam tukimfungaga yeye, sisi anakuja kutulipia kwenye kusambaza vingamuzi na kulipia pia na kunywa maji, energy na juice. Sasa Simba utatumia bidhaa ya Simba ipi?
Nakwenda kukutana sasa na Singida Black Stars kule Zanzibar, na tukitazama si haba kwenye msimamo wa ligi kuu wako vizuri.
Ni kweli Singida wako vizuri, tuwape mawa yao na wana sifa ya kupongezwa, ila wakiingia na tension ndio utakuja kushangaa tena ule mkono unaanza kurudi. Wakija wakicheza kwa tension, yani kwa kupaniki kwamba, alafu huwa kuna wachezaji wengine wametoka kwetu wakaenda pale na wanaijua Yanga vizuri, na Yanga akicheza kwa sababu tayari ile itakuwa ni big match, kwa sababu Singida tayari yuko level ya juu kwa sasa na yuko juu. Sasa tukikutana naye, uzuri wa uwanja wa Amani Pichi yake ni nzuri sana, ni kama wa taifa. Kiukweli akienda kwa kukariri zile ngumi zinaanza kurudi, mkono unaanza kurudi.
Punguza magori sana yani.
Ni kweli, kwa kweli viwanja vya mikoani kama nilivyokuambia pichi yake sio rafiki sana. Pichi yake kiukweli, uwanja kama huo kwetu Arusha hapa, ukiangalia kule katikati, nafikiri kwa baadaye TFF waje wakae hata urekebishwe, waweka hata picha ambaye tulia kama ule wa Kagera Sugar au wa Chamanzi au wa KMC, unaona vile viwanja, au wa Namungo, unaona vile viwanja level yao ilivyo vizuri. Kwa hiyo hata wachezaji ukisema wamefungwa kweli wamefungwa kihalali. Unajua uwanja ukipigwa pasi mpira unaenda tofauti na pasi inapoelekezwa. Nafikiri uwanja wetu ukija ukirekebishwa vizuri, basi mpira tutakuwa tunauona. Viwanja vingi vya mikoani vichache ndio viko kwenye level nzuri, yani kwenye quality ya juu. Kwenye CV C na pichi ndio iko vizuri, ni vichache. Namungo, Kagera Sugar na KMC na Wazamu na ule wa JKT na wa JKT pia na Wanamungo.
Real Madrid leo, Real Madrid na Barcelona leo ni ubaya ubwela.
Nafikiri na huo kwetu ukija ukirekebishwa
Real Madrid na
Tanga kule.
Okay sawa, na wa Mkwakwani pia nao level yake ni nzuri. Nafikiri sasa viwanja vyote vya kwetu TFF vije virekebisho vyote viwe level moja. Kiukweli hata sio sasa mechi za kimataifa zikija zinapelekwa Dar es Salaam, mikoani haviendi kwa sababu ya viwanja vyetu. Hata majukwaa ukiangalia kama uwanja wa kwetu hapa pichi sio nzuri sana.
Okay, shukrani sana jamani.
Nakushukuru sana.